Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho, ukiweza kushuhudia kila mmoja akijiuliza kunani. Ni kuhusiana na issue ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama. Ni kama vile mambo yameanza kuamka ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa kati ya wachezaji hao wawili ndani ya kikosi cha Young Africans? Tutakwenda kujua hapa, tutakwenda kujua nini kimesababisha mpaka yote haya ambayo yanazungumzwa yameweza kuibuka kwa wakati huu. Kila kitu kipo wazi, niko nacho hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama nikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tukuzungumze yale ambayo yanaendelea kwa sasa. Bana, unafahamu ya kwamba kikosi cha Young Africans kinajiandaa katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya Kagera Sugar. Unafahamu ya kwamba ni moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao kila mmoja anasubiria kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Lakini wakati Young Africans wakijiandaa na mchezo huo, kuna mambo kadha yameweza kuibuka kwa kile kinachoelezwa ya kwamba ndani ya kikosi cha Young Africans. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni issue ya Clatous Chota Chama ilikuwa kubwa kweli kweli, watu wakizungumza kuhusiana na nafasi ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans, wakioji usajili wa Chama ulikuwa ni wa namna gani, kuna kipi ambacho wao wamekiona mpaka kusema ya kwamba Chama kuwa na umuhimu wa kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans kama nafasi ya kucheza hapati, kile ambacho wengi walikuwa wakiweza kukitarajia hawakuweza kukiona. Nini ambacho kiliwavutia uongozi wa Young Africans kwenda kumsajili Clatous Chota Chama? Wengine wakafika mbali wakasema ya kwamba pengine labda ilifanyika kuikomoa klabu ya Simba Sport Club. Sasa unaambiwa mambo mengine yameweza kuzuka ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya issue ya Clatous Chota Chama, watu kuoji kwa nini inakuwaje mwamba wa Lusaka kutokea dakika za 78 toka kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba mpaka kuja kukalia mbao ndefu. Sasa maswali yakawa ni mengi, lakini wakati hayo yakiendelea, wekundu wa Msimbazi Simba wakawa wanawapigia hesabu Young Africans ni tukio gani na wao wanaweza kuwapiga mara baada ya Young Africans kuwapiga tukio la kuwachukulia nyota wao Clatous Chota Chama. Sasa unaambiwa Simba Sport Club wameingiza miguu yote miwili, walichobakiza tu ni kuweza kuondoka na kile kilichowapeleka kwenye kikosi cha Young Africans. Unaambiwa sasa ni zamu ya Maxi Mpia Nzengeli kwenda kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho wao Simba wanakiona ya kwamba ni mtu muhimu ambaye anafaa kwenye kikosi chao. Sasa mara baada ya klabu ya Simba kuonesha matamanio ya kumpata Max Nzengeli kwenye kikosi chao, wakaanza kufuatilia ni wapi sehemu sahihi ambapo wanaweza kupanasa ili kuweza kupashikilia na kupashawishi kuwapa Max Nzengeli. Wakagundua ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli hakusajiliwa na kikosi cha Young Africans, bali yupo Young Africans kwa mkopo akitokea katika klabu yake ya Maniema Union ambayo ndio inamshikilia ama inashikilia umiliki wake mpaka sasa. Kwa hiyo kama kuna klabu ambayo inataka kwenda kufanya mazungumzo na Maxi Mpia Nzengeli, inabidi wapase kuwasiliana kwanza na klabu Hapa nazungumzia Maniema Union, ndipo waweze kufanya biashara. Sasa klabu ya Simba inaelezwa kwamba wameenda kuweka mzigo wa maana kabisa, ambapo unaambiwa ni zaidi ya shilingi milioni 800 imeweza kuwekwa ili kumpata Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu ubora wake, sio tu kwamba ni mchezaji ambaye anasifika na mashabiki, hapana, yani mpaka wachezaji wenzie wanaocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata wachezaji wa klabu ya Simba wanaofahamu shughuli ya Max Nzengeli. Ndio maana mara nyingi umeweza kusikia hata wa vijana kama kina Chasambi wanaonekana kabisa kuvutiwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kile ambacho wanachokifanya Simba ni hawajakosea, wanaona sehemu sahihi ambapo wao wanaona ya kwamba hapa tutaweza kupata kile ambacho wanakitaka kwa wakati huu. Sasa wakati hayo yakijiri, yakiendelea, Maxi Mpia Nzengeli mwenyewe ameweza kufunguka kwa kile kinachoelezwa kwamba juu ya zile tetesi za yeye kwenda kwenye kikosi cha klabu ya Simba, kwamba tayari wameshaweza kumalizana na kikosi cha Simba. Kilichobakiza tu ni kwamba msimu umalizike hatua zake ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu sasa hivi dirisha dogo limeshafungwa. Kwa hiyo itawapaswa wasubiri mpaka msimu utakapoweza kumalizika na dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, basi aende kukipiga pale ndani ya mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, ndio inakuwa ni maskani yake. Anaondoka Twiga na Jangwani, anahamia Kariakoo. Unaona bana. Sasa klabu ya Simba wao wenyewe wanatabanaisha, wanasema ya kwamba tayari kila kitu kimeshawekwa wazi, lakini Maxi Mpia Nzengeli yeye amekuja na kauli yake ambayo ameweza kuifunguka wakati akielezea juu ya yeye kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Simba na vipi uhalali wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Vipi, ni amesainiwa kama mchezaji wa Young Africans ama yupo kwa mkopo kama ilivyokuwa wachezaji kama kina Jean Otos Baleke na wengine kibao ambao wapo kwa mkopo kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa ananukuu kile ambacho anasema ya kwamba Max Nzengeli anasema kwamba mimi sihusiki na tetesi. Tetesi ni zenu nyie ili muuze habari. Mimi nafanya kazi yangu kama mwajiriwa wa Yanga. Kama niko hapa kwa mkopo, mimi silijui hilo na wala sitaki kujua nilinunuliwa pia sijui. Lakini na nyie muwe mnajioje, mwenzangu Mayele walisema hivyo hivyo kuwa yupo kwa mkopo, lakini alicheza miaka miwili na kuuzwa na Yanga kwenda Pyramid. Kitu kikubwa ninachokiwaza, je, kocha atanipa nafasi Jumamosi niweze kuitetea nembo ya mwajili wangu Yanga? Niulize hilo swali. Max Nzengeli, mchezaji wa Yanga anayemezewa mate na timu kibao za Tanzania na Afrika ya Kusini, akiweza kuweka bayana ya kwamba yeye amegoma kulielezea sakata hilo linaloendelea kwa sasa, kama yupo kwa mkopo ama yupo kwenye mkataba ama yupo kwenye sehemu ya mauziano kati ya klabu yake ya zamani na Young Africans. Kwa hiyo akasema ya kwamba yeye ana focus na mechi ya mbele. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hata pia Max Nzengeli yeye mwenyewe anaonyesha kushangazwa na kile kinachozungumzwa, lakini tetesi huwa zipo na mara nyingi huwa zinakuwaga sio za kweli, na mara nyingi zaidi huwa zinakuwaga ni za kweli, kwa sababu lisemwalo lipo kama alipo, Waswahili wanakuambia basi linakuja. Kwa hiyo unaweza ukatarajia, kwa sababu sio mchezaji ambaye unamtaja ni mchezaji wa daraja la chini, ni mchezaji wa daraja la juu ambaye kila timu inaweza kuwa na mchezaji kama huyo, na pasipokuwa na mashaka yoyote anaweza kucheza kwenye klabu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo kama anaweza kucheza kwenye klabu yoyote hapa Tanzania, basi bila shaka popote anaweza kwenda kwa wakati ambao unahitajika na hiyo klabu ambayo inamhitaji. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea.